Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Pira gwaride tayari limefika mpaka uwanja wa Mkapa, lakini pia huku wanakwenda kukutana na Pira Biriani. Mchezo wa kwanza, Simba ina kumbukumbu ya kupoteza goli 1-0. Hivyo mchezo wa leo hawatotaka kupoteza. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na kikosi full. Amekuja na kikosi ambacho kwa upande wake anahitaji ushindi, na hiki ndicho kikosi ambacho amekianzisha kwenye mchezo wa leo. Beno Kakolanya nambari 1. Beno Kakolanya mchezo uliopita dhidi ya Al Merrikh aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Hivyo hii leo moja kwa moja anaaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa, ambaye pia anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata kupitia Beno Kakolanya. Hivyo ni nambari 1 kwenye mchezo wa hii leo. Lakini pia nambari 2 ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya mabeki wa kulia bora ndani ya Tanzania. Lakini pia nambari 3 kwenye mchezo wa hii leo ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, mmoja wa mabeki ambao wanajua zaidi kushambulia, lakini bado pia anajua zaidi kwenye upande wa kukaba. Hivyo ni moja ya mabeki ambao Simba walipatia kupata beki ambaye yuko kwenye uimara wa hali ya juu. Hivyo Mohamed Hussein Tshabalala ni moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia nambari 4 Kennedy Juma. Kocha Didier Gomes da Rosa moja kwa moja anamwamini Kennedy Juma kupata nafasi kwenye mchezo wa hii leo. Kennedy Juma tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya mabeki ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu kwa sasa. Na tunakumbuka tayari kwenye kikosi cha timu ya taifa yumo. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango Ocheng, moja ya mabeki ambao wengi walidhihaki kwamba ni mzee, lakini sasa hivi ni kimya kutokana na ubora wake mkubwa ambao anauonyesha. Lakini pia kwenye eneo la viungo, Jonas Gerard Mkude hii leo moja kwa moja anacheza nambari 6. Jonas Gerard Mkude, moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu. Tayari kocha Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo wa hii leo anampa nafasi ya kucheza ili kuonyesha kile ambacho anacho. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwepo na Mzamiru Yassin. Kocha Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons. Hivyo moja kwa moja Mzamiru Yassin anapewa nafasi. Mzamiru Yassin, moja ya viungo ambao kwenye nafasi hiyo wamekuwa waondolewi ovyo, ni kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa anaonyesha mpaka watu wakamtungia kiungo punda. Haya yote ni kutokana na kazi yake ambayo anaifanya akiwa uwanjani. Lakini pia kiungo mshambuliaji anacheza Rally Bwalya. Rally Bwalya tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya viungo ambao ni hodari. Mara kwanza anavyokuja hakuonyesha vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda akaanza kuprove na kuonyesha kwamba yeye ni kiungo wa aina gani. Hivyo tayari kwenye eneo hilo atacheza eneo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia winga wa kulia Luis Miquissone anaendelea kuaminiwa, anaendelea kupewa nafasi ili aonyeshe kile ambacho anacho. Luis Miquissone hii leo moja kwa moja atacheza winga wa kulia. Tayari moja ya mawinga ambao wameonyesha ubora wa hali ya juu kwenye mashindano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa. Ni moja ya winga bora kwa sasa ndani ya Afrika. Lakini pia winga wa kushoto Clatous Chota Chama ambaye pia kwa wakati mwingine atakuwa akiingia kati kuonyesha kile ambacho anacho. Hivyo ni kutokana na ubora ambao anao yeye kwa upande wake. Clatous Chota Chama, moja ya wachezaji ambao wamekuwa wanaonyesha umahiri mkubwa ndani ya Simba. Lakini pia eneo la ushambuliaji John Raphael Bocco, Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Tanzania Prisons. Ni kitambo hatujamuona kwenye kikosi cha kwanza John Raphael Bocco kutokana na majeraha. Hivyo kwenye mchezo wa leo moja kwa moja Didier Gomes da Rosa anampa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tayari ameonyesha ubora wake, tayari anaonyesha umahiri wake. Haya yote umahiri wake ndio ambao unamfanya endelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Nirejee kikosi: Beno Kakolanya nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Jonas Mkude, 7 Luis Miquissone, 8 Mzamiru Yassin, 9 John Raphael Bocco, 10 Larry Bwalya, 11 Clatous Chota Chama. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako, pira gwaride au pira biriani, nani hapo baadaye ataondoka na ushindi? Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.